Kuna sheria na kuna utaratibu. Sijui kama wengi tunajua utofauti wake. Nadhani wengi tunashindwa kuelewa nini ni nini. Mara nyingine tunadhani utaratibu ni sheria na sheria ni utaratibu. Kuna tofauti hapo. Lakini kabla tujaingilia katika hapo, tuongelee, ngoja niwaambieni kistori fulani hivi. Nikiwa nasafiri ndani ya nchi kutokea mji mmoja kwenda mji mwingine, mara nyingine nachukuaga ndege, na nikitumia ndege, watu wanaondoka pale, lazima wanaonyesha kabla hujaingia katika airport, unaonyesha nani ID yako, wanaangalia na ticket yako, wanakuruhusu uingie mle ndani, unafanya check in. Ukiwa unafanya check in na unatoa ID yako tena, wanaangalia pale kitambulisho chako. Wakimaliza kuangalia kitambulisho chako, wanakupa boarding pass. Hapo wanathibitisha tu kama wewe ni wewe. Unaingia ndani, unapanda ndege, unasafiri, unatua. Mara nyingi sana iko namna hiyo. Sasa nimegundua kitu kimoja, ukienda kuna airport nyingine mikoani, ukitua kule wanakuomba kitambulisho cha passport. Wakati unajua kabisa hiyo ndege imetoka Dar es Salaam tuseme, wanakuuliza passport. Na mimi ilikuwa inanichanganya kweli kweli mwanzoni. Kwa nini unaniomba passport? Actually ngoja niambie, ni mara moja waliniuliza, naomba kuona passport yako. Nikamwambia ukinionyesha passport yako wewe, na mimi nitakuonyesha kwangu. Akasema ha? Alikasirika. Nikasema aha, hata mimi nijisikie kama wewe hivyo ulivyoniomba passport. Maana nimetoka katika hii ndege, unajua kabisa imetoka Dar es Salaam. Kwa hiyo unaomba passport. Nikikuuliza wewe, Watanzania wangapi wana passport sasa hivi? Watanzania wangapi wana kitambulisho cha NIDA? Sio wengi. Sasa kwa nini wewe unaniuliza passport? Why passport? Katika vitu vyote ananiomba passport. Well, akaniuliza maswali mengi sana, maswali mengine yalikuwa kiajabu ajabu, na nikuja nikamwambia, bwana, sikiliza. Naomba uniulize swali unalotaka kujua kweli. Ilienda, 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 tukafika mpaka mwishoni, wakaniambia kwamba wameniomba passport kwa sababu wanataka kugundua kama mimi Mtanzania sio Mtanzania. Na wakati inaendelea na mimi niliuliza maswali, nimeshawahi kusema hii story, sijui kama mmewahi kuona katika one of the videos, lakini naruka mbele, nakimbia mbele tu, okay. Nikaja kuuliza kwa nini imekuwa namna hii? Kwa nini hamjaniuliza tu straight kama wewe Mtanzania sio Mtanzania, nithibitishe tu kama mimi Mtanzania tena directly. Hapo unavyoniomba passport unaniuliza maswali mengi sana, ilikuwa kiajabu ajabu. Wakaniambia hii ndio sheria. Nikasema sasa kama ni sheria, mbona siulizwi hivi kila airport au kila sehemu nasimamishwa tunaulizwa passport? Maanake sheria, tunarudi katika sheria na utaratibu. Sheria ni vitendo ambavyo ni lazima vifanyike au visifanyike katika jamii. Ukifanya au usipofanya kuna penalty. Yeah, kama penalty kick ukiwa unacheza mpira. Unajua ndio hizo, wakitengeneza sheria usipofuata hiyo sheria yake unakuwa penalized. Lakini katika utaratibu hamna penalty. Utaratibu mara nyingi sana tunaweza kusema ni kama recommendation ya kwamba tukifanya hivi tunaboresha kitu fulani, lakini nisipofanya sio sheria. Sasa unakuta sehemu nyingine wanatengeneza utaratibu ambao nadhani unaenda nyuma ya sheria, au wanadhani kama utaratibu ni sheria. Maanake nilivyokuwa naulizwa katika ile, walikuwa wanaamini kabisa utaratibu wa pale ni sheria, na ndio waliniambia ni utaratibu. Nikasema ni utaratibu, lakini kani ni sheria. Waliniona mimi kama kichaa nilivyouliza hilo swali. Sasa sijui kama tunaelewa sehemu ambayo tunatengeneza utaratibu ambao unaenda nyuma ya sheria, au labda bado hatujaelewa utaratibu ni nini na sheria ni nini. Mara nyingi sana unakuta vitu vingine wanasemaga, tumeshazoea, tunafanya vitu kwa mazoea, kwa sababu ni utaratibu wetu kufanya namna hiyo. Haina maana ni sheria. Mara nyingine inakuwa ni mazoea kweli kweli mpaka tunadhani kama hiyo ni sheria. Hii inakuwaga changamoto mara nyingine. Sijui kama tunaelewa mpaka sasa hivi. Nimejaribu na inawezekana hata mimi sielewi vizuri, labda wewe unajua vizuri. Lakini katika uelewa wangu ni kwamba utaratibu sio sheria. Na tuangalie, tujenge.